Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo mnaweza mkaona kuna kitu kimoja tofauti kidogo. Mkiangalia nime pull up nani ya SNS kama mnavyoona. Kwa hiyo inabidi watu niwaambie kwamba sometimes huwa napitia YouTube kuangalia baadhi ya investment ambazo zinafanyika, watu wanaofundisha na nini na nini. Kwa hiyo kuna siku nilikuwa naangalia SNS, nikakuta kuna hii interview ambayo imefanyika na in short ilikuwa ni jana. Miss Tanzania mwaka 2016 Diana Edward afunguka utajiri wa kushangaza wa Dubai na alivyobebea kwenye real estate. Kwa hiyo nikawa nimesikiliza interview yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Diana. Okay, Diana, Princess Diana, Princess of Wales. Kwa hiyo huyu Diana Miss Diana ametoa presentation nzuri sana. Kiukweli she is a real good sales woman. Kwa hiyo kwa wale watu wanaojua hawa ni watu wa mauzo. Huyu ni mzuri sana kwenye mauzo, na kama anavyosema historia yake, ameenda Dubai, akaingia kwenye hizo business na nini na nini. Kwa hiyo ana kampuni yake, in short hapa amekuja kuitangaza. Hapa amelipia hela kwa ajili ya kuitangaza, inaitwa sijui nini nini huko. Yeah. Ukienda kuangalia ni interview nzuri sana. It's very fascinating. Yani naweza nikasema ni nzuri kweli kweli kwa sababu kuna vitu vingi ameongelea ambavyo vya kufurahisha. Confidence aliyokuwa nayo kujieleza na nini na nini. Very much fascinating. Yani she's good at it. Yani amepikwa na amepikika. Kwa hiyo ni mzuri kwenye sales. Kwa hiyo kwa yeye anavyosema amejikita saizi kwenye mambo ya real estate, ameanzisha kampuni yake, ametoka Dubai, amekuja kuipitch Tanzania, unajua kupitch. Okay, amekuja kuisambaza Tanzania kwa watu kwa ajili ya uwekezaji wa kwenda kuwekeza Dubai. Kwa hiyo nimeisikiliza nikaiangalia yote mpaka mwisho. And then nikaja kutoa maoni yangu. Kwa hiyo kwa wale ambao hawaoni vizuri, haya ndo maoni yangu hapa chini ambayo niliyatoa. Kwa hiyo nikaja kutoa maoni yangu. Sawa, nikaja kutoa maoni yangu hapa chini. Na maoni yangu yanasemekana hivi: investing in Dubai, alafu nikacheka. Ha ha ha, it's a bad idea. Especially kama ukienda kununua property ambazo bado zinaendelea kujengwa, hazijakamilika. Don't do that. She is a saleswoman. Her job is to sell. She can even sell you sand in the desert. Listen children, kama unataka kuwekeza Dubai kwenye property, kanunua apartment au nyumba iliyokamilika. Kisha fanya juu chini, nje ndani, uelewe kila kitu. I mean kuanzia location, price, distance from the CBD, sehemu ya nani, la sivyo utakuwa scammed and you won't get your money back. Kwa hiyo hii nani nilivyoiweka masaa 13 iliyopita, kuna mtu mmoja akalike. Na hisi walikuja kuipitia wao wenyewe hii comment kwa kule imefutwa. Kwa hiyo kwangu mimi hapa niliyeisema, niliyoiandika ipo. Kwa huku ukiingia sasa, maana nilikuwa naiangalia hapa hii comment imepata likes ngapi, nimeona haina likes hata moja. Nimeona ina likes moja tu. Huku ukiangalia hauikuti. Umeona? Haipo. Yaani ukiangalia huku haipo. Guys, nimeangalia zaidi ya channel moja, sio hii tu. Mimi hapa ninapofanya kazi na browser nyingi. Umeziona hizi browser zote hizi, naweza nikazifungua hizi zote hizi. Umeona? Haionekani. Kwa hata kama nikifungua hii hapa, haitoonekana. Na hisi tunaelewana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kipo. Ukiangalia hapa ya kwanza ni hii, chini ile yangu mimi haipo. Kwa hiyo kilichotokea wamefanya sensor, wanaita censoring. Kwa hiyo kitu ambacho kipo ni nini? Guys, ukiwa unataka kuwekeza Dubai, wewe kwa mfano kama una hela zako, una ndugu yako, una mtu yoyote ambaye unataka aende kuwekeza Dubai, ushauri hapa nilioutoa huu hapa wa chini, ambayo hii comment imeonekana kuwakasirisha wa viongozi wa SNS mpaka wakaitoa. Siwezi kusema kwamba Fred Bundala mwenyewe alitoa kwa sababu ana kampuni yake ni kubwa na watu wengi wanafanya kazi na wana monitor. Hili ni tangazo la kibiashara. Kwa hiyo hii wameitoa, wameifuta kwa kule. Kwa hiyo haiwezi kuonekana. Mimi naiona lakini huku haionekani. Sawa. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Maana yake ni kwamba nisije nikamharibia biashara aliyekuja kuitangaza, ikaonekana kitu anachokitangaza kina comment mbaya ambayo imeenda kufanya nini kunini.
Ukija kwangu mimi kwenye channel yangu mimi huwa sifutagi comment, sifutagi chochote kile. Sawa? Kuna kipindi hata wale maskama walikuwa wanaweka comment. Zile comment za maskama ndio huwa wanazifuta. Lakini comment za watu wengine wanatukana, wanafanyaje toka kipindi cha kina Kalinda. Huwa sifuti, naziacha ili mtu aone uhalisia. Why? Kwa sababu vitu ninavyoongea mimi huwa ni vya ukweli. Haya, kwa wewe ambao unanifuatilia, kama una ndugu yako, kama una nani wako, hii comment niliyoiweka hapa sikumaanisha kitu kibaya, nilimaanisha kwa watu wanaofuatilia waelewe kuwekeza Dubai sio sehemu mbaya, ni sehemu nzuri, especially kwenye majengo. Lakini ujue kwamba usiende kuwekeza kwenye property ambazo zipo under development hata siku moja. Wakakwambia oh, sijui property bei rahisi sijui nini, don't do that. Risk yake ni kubwa kuliko reward. Kwa nini risk yake ni kubwa? Kwa sababu zile property wanasema wanaziuza bei rahisi, lakini kuna project nyingi ambazo zilifeli. Yaani tuseme zilifeli na zimefeli. Kuna watu wamewekeza toka mwaka 2008 huko, wengine 2010, wengine 2010 na ngapi. Property zao kuzipata ilikuwa ni balaa yani. Umeona? Yaani ilikuwa ni shida mpaka wakaenda mahakamani. Watu wamewekeza hela nyingi. Hapa tunazungumzia dola milioni 12, hapa tunazungumzia bilioni karibia 30 huko watu wametia hela. Wengine wamewekeza hiyo bilioni, mtu kawekeza dola bilioni 10, dola milioni 10, amekuja kupata dola milioni 2. Milioni 8 zote zimeenda. Umeona? Kwa hiyo hizo kesi ni nyingi, lakini huwezi kuzikuta sehemu nyingi kwa sababu kubwa mojawapo ni kama hii censoring. Kwamba comment kama hii ya kuelimisha watu kuhusiana na hivyo vitu, ukija kwenye channel kama hii huwezi kuikuta, lazima ifutwe ili isizungumzie vibaya huyu mtu aliyekuja kuweka hela yake kuja kutangaziwa hapa. Ndio kitu wanachokifanya. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wameangalia interview wakawa wana moyo wa kwenda kuwekeza, listen to me. Kama nilivyosema, sio kitu kibaya. Unaweza ukaenda kwa Diana, ukaenda ukakaa naye kwa nini, lakini akikuonyesha mambo ya uwekezaji, usiende kununua zile property ambazo zipo under development. Don't do that. Na hii comment ndo maana yake ilikuwa hiyo. Usiwekeze kwenye property unaambiwa bwana yeye kiwanja hiki tunataka kujenga. Usifanye hivyo. Waacha wajenge, wamalize, wakamilike, upewe apartment yako, upewe nyumba yako kama condo, kama apartment, kama bungalow, kama nini, hiyo yoyote ile, kama ni floors ile, wewe nenda kanunue kitu kilichokamilika. Kama ukisema hiyo installment ya mwezi mmoja moja, usinunue ambayo haijakamilika hata siku moja. Wakwambia eti oh, hii property ipo under development. Kwa mfano kama zile za Mama Samia scheme pale ambazo zipo Tanzania. Kwa Dubai don't do that. Hiko ndio kitu ambacho nilikuwa nataka nieleweshe watu. Kwa kuwa wameifuta comment yangu, kwa nakuja sasa kwenye channel yangu na mimi kuongea. Najua hii video haitosikilizwa na watu wengi kwa sababu sina followers wengi, lakini kwa wewe unanisikiliza, kama una ndugu yako, kama una rafiki yako, kama una nani yako, mpe ushauri huu. Kama unataka kuwekeza huko, asifanye huu ujinga hata siku moja. Hizi kampuni zipo nyingi. Yaani kwa mfano kama umeona yeye anavyoelezea, yeye anaelezea hivi kwa sababu yeye ni Tanzania imekuja huko kwa sababu anajua na ataenda kwenye vyombo vya habari, atapicha, atalipia, ata nini, matangazo, kutangaza kampuni yake, watu waende kuwekeza huko. Kama unataka kuwekeza, mimi siku zote huwa simkatazi mtu aende kuwekeza sehemu yoyote. Kawekeza sehemu yoyote ambayo unajifeel comfortable. Lakini jua kabisa ukienda kuwekeza kwenye majengo, kwenye property, kwenye nini, be very careful. Kuna mambo mengi ambayo naweza nikakwambia, lakini jambo moja wapo ni hilo. Be very careful. Be very careful. Usiwekeze kitu kimoja cha msingi kwenye nyumba, kwenye majengo, kwenye apartment ambazo hazijakamilika. Kuna mambo mengi, kuna mambo ya overprices, kuna mambo ya instrument infrastructure mbaya ambazo zipo kwenye baadhi ya huduma ni mbaya. Vipo vingi, lakini sitaki kuongelea hivyo vitu. Nimeongelea hiko kitu kimoja, usiende kuwekeza kwenye ardhi ambayo haijajengwa. Kama unataka kuwekeza kwenye property, ukiambiwa bwana tunajenga hapa, wewe nenda kabisa kwenye nyumba iliyokamilika. Uwekezaji wa Dubai ni very risky, very high risk kwa wale watu wote. Wewe ulizia, hata kuna baadhi ya watu ambao wamewekeza nani kwenye hizo ideas au initial stage ambao wametoboa kati ya 100 unaweza kukuta mmoja au wawili. Kwa hiyo chances ya kufeli wewe na kupoteza pesa zako, na watu wanawekeza Dubai guys wana pesa nyingi sana. Huyu aliyefanya presentation hapa, she is a saleswoman. Yaani huyu unaweza kumuona vizuri, lakini kuna wengine wakali zaidi hapo. Kuna wa Nigeria, sio kuna wa Ghana, kuna wa nani, kuna South Africa. Wana kukupigia presentation yao mpaka unaingia kingi, unasema bwana hapa mimi naenda kuwa bilionea. Kawekeze uone. Unaenda kuwekeza kwenye promise and you lose all your money. Okay guys, have a nice day. Hiko ni kitu ambacho nilikuwa nataka nielezee kwa wale watu wote.
Jua kabisa ya message kama hii, simulizi na sauti, wanaojipambanua kwamba wao wanatoa simulizi na sauti wameiminya kwa sababu wewe Mtanzania ambao unataka kujua ukweli usiupate. Kwa hiyo wameiminya, lakini ukweli ndio wao nimekuja kuutoa na nimekuja kuonyesheni. Hii comment imepata like moja ni ya masaa 13 iliyopita. Ukija hapa haionekani. Hata ukija tukiingia kwenye channel zingine, hebu niingie huku kwenye hivi naweza nikaipata huku kweli? Da, hapa kuna hela za watu. Haya, ngoja. Japokuwa kuna hela za watu, ngoja tuingie tuangalie. Kuna hela za watu nimezionyesha, ila ngoja tuangalie. Remix.com. Okay, video inayofuata itakuwa ni ya Tzcoin. Nipo hapa kwenye Remix. Nilikuwa nafanya compilation hapa na nini, nitakuja kuonyesha hivi vitu vyote ambavyo vinaendelea. Okay, ngoja tuangalie kwenye hii. Naonyesheni guys ili muweze kuona SNS Diana. Muone kitu ambacho kipo. Okay, ngoja tuandike Diana. Diana, Princess Diana. Msione kama mimi naongopea, hapana, siongopei. Umeona eh? Twende tuingie. Unapata matangazo, unakula matangazo. Boom! Umeona? Ya kwanza, ya pili, ile. Nice guys, mmeelewa kitu ambacho kipo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kufahamisha watu, lakini kwa kuwa imetolewa ndio maana nimeamua kutengeneza video kuhusiana na hiyo. Huwezi kuiona ile comment, wameiziba, wameifunga, hauwezi kuona kitu chochote kinachoendelea. Kwa hiyo guys, kama wewe unataka kuwekeza Dubai, kuna ndugu yako, kuna nani, kama wewe mwenyewe tu huwa unanifuatilia na unajua haya mambo, jua kabisa ukweli ndio huo. Mimi nimeutoa ukweli, umezuiliwa ili wewe usipate. Kwa hiyo nimeamua kutoa video kabisa kwamba hii comment imezuiliwa, lakini jua ukweli huu kwamba Dubai investment kwenye sehemu ambayo haijajengwa. Sijasema usiwekeze, nimesema kwenye sehemu ambazo hazijajengwa. Ukiambiwa bwana hii property ipo under development, usiweke hela yako, kanunue property ambayo imeshakamilika. Na baadhi kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uangalie, kuna location, kuna price, kuna distance, kuna nini. Maana yake nikisema price, unaweza kuuziwa over price. Condo inaweza kuwa inauzwa dola milioni 10, dola milioni 1 au dola milioni 10 au dola milioni 1, au ukashangaa ukauziwa dola milioni 1.5. Kwa hiyo 500,000 yote ukaenda kumpa mtu kama commission na akala. Okay, have a nice day guys. Thank you.